Nayo mashirika mbalimbali ya kijamii katika kaunti ya Kisumu yameanza mchakato wa kueneza uhamasisho kuhusu umuhimu wa kudumisha amani miongoni mwa wakazi wa kaunti ya Kisumu kabla ya uchaguzi mkuu wa mwaka ujao. Wakizungumza wakati wa kongamano hilo lililowaleta pamoja wakazi wanaotoka kwenye mitaa ya mabanda ya Kondele, Manyatta na mitaa ya viunga vyake. Waandalizi wa mchakato huo wakiongozwa na Davis Okombo wa shirika la UCDP wametoa wito kwa tume ya uchaguzi nchini IEBC kuandaa uchaguzi huru na wa haki kama njia ya kudumisha amani nchini. Baadhi ya washiriki kwa upande wao wamewahimiza viongozi wa kisiasa kutowatumia vijana kuzua vurugu wakati wa shughuli za kampeni.
Sisi kama Gen Zs, kitu ilifanyika kwa election ya 2007 isifanyike tena, tupate hiyo nafasi ya kusoma, tusitumiwe na pesa. Pesa isifanye tupoteze nafasi ya kusoma, tupoteze maisha, wazazi. So tunadumisha tu amani.
Nataka peace kwa watoto wetu, kwa wakina mama, juu yenye ilitendeka 2007 tuliona kama sio mzuri sana, watu wamekuwa IDPs, waathiriwa. Sasa hatutaki tena iwe hivyo. Juu vile nimesimama hapa, mimi ni mmoja wa waathiriwa wa Kibuye 2007. Kwa hivyo tunaomba mayouth, tunaomba wakina mama, wakina baba, kama election inakuja 2027 tusifanye hivyo, wakae tu in peace, wajadiliane.
It is our desire that we can enhance peace and cohesion, particularly in this region, so that we can see and be proud of the outcome of peaceful elections. And towards this, we call for a credible, free and fair elections in 2027. And that is why we ask the IEBC to prepare adequately. And we also call upon the political class to tone down on the political rhetoric and especially limit the hate speech and incitement so that together we can build a peaceful country and a peaceful Kenya.